Ila surprise kubwa nzuri ni wao kufika ili waone surprise.
Kuna chuma kitadondoka.
Mashabiki ni kata mti panda mti. Hii ndio Young Africans ya Dr. Ruhago katibu mkuu na Dr. Mshindo Msola mwenyekiti wa Young Africans. Kwa niaba ya kamati ya utendaji, acha tuvimbe, sisi tunavimba. Wape salamu, waambie hii sio Yanga walioizoea kupenyeza penyeza ujanja ujanja. Tushaziba mianya, tukacheze mpira. Yani tufungwe ama tushinde kimpira. Na sisi swala la kufungwa safari hii hakuna. Tuombe Mungu, mashabiki wa Yanga vimbeni, msitishwe. Anayekunywa kahawa kunywa, anayekunywa soda kunywa. Ukiniona nitalipa, ukiniona tunistue nitalipa. Asante.
Mwisho kabisa, safu ya waamuzi vipi? Yanga mmeridhika nayo safu ya waamuzi ikiongozwa na Jamisi ya Rukia ambaye atasimama pale kati?
Kwa bahati mbaya ama nzuri, sisi hatuchezi mpira na waamuzi, tunacheza mpira na wachezaji wengine. Waamuzi wakishawekwa kwa sababu ya weledi, kwa sababu ya ile tafsiri ambayo na uwezo wao na zile maksi zao ambazo wamepewa, kwa hiyo wana haki ya kuchezesha. Kikubwa tu tunachoomba ni fairness iwepo na mpira uchezwe. Yani kiufupi, sisi tunakwenda kucheza mpira. Akutukanaye hakuchagulii tusi, hata kama umweupe atakwambia umweusi, lakini majibu watayapata baada ya dakika 90. Vile vikapu vya michango watachukua viongozi wao baada ya kipigo. Unajua hizi tambo hizi ni za asili kwa asili. Kwa namna ya kipekee Yanga sio ya kuchangiwa. Unaichangia Yanga kwa kipi? We are stable kwenye mishahara. Mshahara mwezi uliopita uliingia tarehe 23, wakati wao tumeambiwa kwamba uliingia tarehe 29. Kwa hiyo tunazo salamu zao. Kwa nani wa kuchangiwa? Hapa kuna 50 million cash za bonus, na kila mechi inatoka bonus, na yote mlikuwa mkisikia wachezaji walikuwa wakidai stahiki zao, wakidai usajili wao ambao madeni ya kurithi tumeanza kuyapunguza almost for 50%, kwa sababu mtu huwezi, deni la kurithi linauma kwenye kulipa. Jamani, tuache maskhara. Lakini yote hiyo kupitia Young Africans Secretariat na katibu mkuu alisema kabisa dawa ya deni ni kulipa, na tutalipa na tumelipa. Na kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, nilianza mwanzo Ibrahim Abdallah kusema kwamba waambie, wape salamu kwamba Yanga hii sio nyonge, kupitia SportPesa mdhamini wetu mkuu, kupitia brand Chapa GSM mdhamini wetu mwingine na pia mfadhili wetu ambaye anatuweka sawa, kupitia pia Azam TV. Tunayo rights bwana. Sasa hivi hakuna ujanja ujanja, unaweza hata ukaomba advance, lakini sisi hatuombe advance, hatukopi na hatukopesheki kwa sababu tuko sawa. Huo ndo ujumbe wangu kwa wanayanga, msitishwe kudhihakiwa. Maneno ya asili, tambo za asili, siku zote mnyonge ndo huwa anavimba. Kwa taarifa yenu, mnyonge, ukimwona mtu mwenye mikwara mingi ujue huyo hamna kitu, lakini mwenye kufanya vitendo ndo mwenye kitu. Waache wavimbe wala na mikwara. Kwanza hata ofisi wanafanyia hoteli, sisi tunafanyia makao makuu ya Young Africans. Waambie hili wageze, twende kazi. Maana ya kusajili wachezaji 30 na kila nafasi kukiwa na watu wawili wawili mpaka watatu, maana yake mwalimu anaweza kuchagua kuchezesha mchezaji yoyote. Kama mchezaji ana kadi za njano tatu, kwa principle hataruhusiwa kucheza, atacheza mwingine ambaye anaruhusiwa kucheza. Sisi tunao, ndio maana yupo Dante, yupo Kevin Yondan, Vidic, Cotton Bad, umeelewa bwana? Kuna Ali Mtoni Sonso. Kwa hiyo watu, kuna Ali Ali, kwa hiyo watu wapo, sisi tunao watu, na inshallah hili liwatoe shaka kabisa wanayanga. Na kutokucheza kwa Kevin Yondan alipotoka kwenye senior challenge ile, alipewa mapumziko ya siku 3, lakini siku ya 4 ikamkuta ni kwamba safari inaondoka. Kwa hiyo baada ya pale akaambia wewe pumzika, ili tutakapokuja Dar es Salaam tuje tuwalaze watu saa 2 usiku. Kwa hiyo tukutane uwanja wa Benjamin Mkapa National Stadium Dar es Salaam Jumamosi saa 11 alasiri ndio mchezo unaanza. Kwa hiyo wanayanga, naombeni saa 9 kamili tuwe tunafunga mageti yetu na majukwaa yetu, wawe hawawezi kukaa, sisi tuwatangulie kwanza kwa shangwe, furaha, amani, na tujue kabisa kwamba mnyama anakwenda kulala. Kama wanavyotuita sisi gongo wazi, mikia wanakwenda kufukika, tunawafukia mikia insha Allah.